Sema hivi, tuombe sana, lakini kulikuwepo na mtu aliyeanza kuomba na kuomba na kuomba na aliombea taifa la Israeli. Mungu akamtokea akamwambia, omba, lakini nitatimiza yale niliyokusudia juu ya taifa lako baada ya kuinuka watu wengine watakaoungana na wewe kuliombea taifa lako. Kaanza kufikiria, nitakapoinua wengine watakaoliombea taifa langu, ili Mungu atimize aliyoyakusudia juu ya taifa lake. Kumbe Mungu anahitaji kuona tukiombeana, tukibebana, tukiinuana, tukisemana mbele za Mungu. Maana yake ni kuseme wewe Mungu, ili Mungu ashuka kusaidie kwa namna yoyote unavyopitia. Ninajua sijui, lakini unapitia katika mazingira gani? Ninaposema na Mungu kwa ajili yako, Mungu anajua njia unayopitia na atakutetea, nakwambia. Na sasa hivi sasa ndo nikafika mahali nilikuwa bado sijajua, nikapata habari kuna kitu kinachoitwa ICJ. Mmewahi kukisikia? Makubwa. ICJ ni kanisa lililoko katika mataifa mbalimbali la kimataifa, yani kama ubalozi wa kanisa fulani lililoko duniani kote katika mataifa mbalimbali, wanaoliombea taifa la Israeli. Sasa hapa ni kwa kifupi ICJ, International Christian Embassy Jerusalem, namna wanavyolibeba hilo taifa. Kuna nchi zaidi ya 176 zinaliombea taifa la Israeli na kulibariki taifa la Israeli. Ibrahimu aliambiwa katika Mwanzo sura 12, atakaye kubariki na mimi nitafanyaje? Ndio mnakumbuka kuombea taifa la Israeli. Kuna hii bahasha, ni bahasha tu ya kawaida, unaiona ilivyo, ndo ICJ iko hapo. Unaona kuna bendera ya Tanzania na Israeli. Kuna nchi duniani zaidi ya 176 zinaliombea taifa la Israeli na wanaweka sadaka zinaenda Israeli, na tumesharudisha Watanzania kama wewe hujui, zaidi ya 600 kutoka walikochukuliwa miaka ile, na wamesharudi. Sisi Watanzania, Baba Askofu, ndivyo ilivyo. Nimechukua cho